Mpenzi msikilizaji, kuna mkasa wa moto ambao ulitokea jana, alafu ukaua mama mmoja ambaye aliaga dunia kutokana na moto huu kuchomeka vibaya sana kwa kile ambacho wanasema ya kwamba ni gas explosion. Lakini kwa uchunguzi zaidi inasemekana ya kwamba mama huyu na mume wake walikuwa na domestic issues for long time sana, hawakuwa wanaelewana kwenye familia. Kisha baadaye watoto wenyewe walikuwa shuleni, wao ndio walikuwa wamebaki wawili, baba na mama, alafu kulikuwa na mfanyakazi wa ndani. Baadaye baba alitoka akaenda akanunua petrol akakuja nayo, inasemekana ya kwamba akamwagilia chini kwa nyumba, kila sehemu ndani ya nyumba, chini, kila mahali akamwagilia chini hiyo petrol. Kisha baadaye akaambia mkewe ya kwamba hiyo petrol itakuwa inatumika kuua bed bugs kwa nyumba ama wadudu ambao wako kwa hiyo nyumba. Kumbe lengo lake ilikuwa ni kuchoma huyu mwanamke. Kisha baadaye kipindi ambacho mkasa wa moto unaendelea kutokea, inasema ya kwamba bwana wa mama huyu alikuwa ametuma mfanyakazi wake dukani. Kisha baadaye mkasa ukatokea, wakati sasa mama ameenda kuwakisha ile gas, alafu ndio moto ukitokea. Lakini inasemekana ya kwamba kipindi ambacho huyu mwanamke anaaga dunia, nyumba yake ambayo alikuwa amelala, chumba chake cha ule huyu mke anapolala kilikuwa kimefungwa. Kumaanisha ya kwamba hata kama wakati moto unatokea ilikuwa ngumu sana kujinusuru yeye mwenyewe, lakini baba mwenyewe alitoroka wakati wa mkasa wa moto. Yeye alichomeka lakini ako ICU, lakini mama alibaki huko ndani akachomeka vibaya na kwa bahati mbaya akaaga dunia. Kwa hivyo kile ambacho kilisababisha hayo yote, uchunguzi umefanyika ya kwamba ni domestic issues ambayo imekuwa for so long, kitu ambacho kilifanya yule mume kufanya tendo hilo la kununua petrol na kumwagilia chini ya nyumba ambayo wakati mke anawakisha moto ikaanza kufuruta ule moto na gasi ikalipuka na moto ukatokea, huyu mama akaaga dunia. Hali ni ngumu. Kile ambacho tunamwombea mwenzetu ni kwamba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Sisi sote njia yetu moja,